Kwa jina naitwa Dorisiana Satieli Nsukwe.
Ilikuwaje tukio, tueleze ilikuwa lini na ilikuwaje?
Ilikuwa ni Jumatatu usiku wa saa 7.
Jumatatu wiki iliyopita.
Ndio. Tukiwa tumelala na watoto wangu chumbani, tulivamiwa tukiwa tumelala. Ile kuhangaika hangaika kwamba labda kujinusuru na mtu tukawa tumeshamtambua. Kwamba tumtaje moja kwa moja ikawa sio rahisi. Tukaanza kujificha ficha kwamba labda asituzuru. Lakini hivyo ingia tu akaanza kutupiga. Tukiwa bado tumeshamtambua kwamba ni fulani. Tukaendelea kupigwa, tukaendelea kupigwa, tukaendelea kupigwa, kukatwa na mapanga, kupigwa, kukatwa, tunapigwa na kukatwa muda wa lisali zima. Alivyomaliza, baada ya kazi hiyo kumaliza, akaanza kukusanya vitu humo ndani. Tukiwa tumelala, tumeambiwa tukae pembeni kwanza. Tumekaa hapo kwa muda, tumekaa, tumekaa, akaanza kusema onyesheni hela ziko wapi. Tukaanza kumuonyesha, chukua pale, chukua pale, chukua pale, bado haikutosha. Kaendelea kutupiga. Anapiga watoto wangu, napigwa mimi, anapiga watoto, napigwa mimi, anapiga watoto, napigwa na mimi. Baada ya muda wa kumaliza hivyo, akasema naomba mtoke hapo kitandani mlipolala. Tukatoka. Akamvuta mtoto wangu ambaye ni wa kiume, akamwambia wewe sogea kule, hao wa kike wasogee mbele. Tukawa tunamuomba msamaha, tunaomba tusamehe, tunaomba tusamehe. Hapo na hatima yake aliyokuwa anaifanya huko chumbani bado ikiwa inaendelea. Alivyoendelea hivyo, kaendelea, kaendelea, akaanza kukusanya vitu humo ndani. Kabeba vitu vilivyokuwepo, kabeba hela, kabeba godoro, kabeba na vinywaji. Kuna kibiashara kidogo tu naendesha hapa. Ni kibiashara kidogo tu, yani ni kidogo, ni kameza tu kapo. Akakusanya. Baada ya kukusanya akatoka sebreni. Alivyotoka sebreni tukawa tunamuomba. Mara ya mwisho kabisa akakusanya simu. Akawa anabishana na binti yangu ambaye yuko form 4. Anamwambia wewe naomba simu. Binti yangu akasema mimi sina simu. Akasema unanibishia wewe huna simu eti? Mwanangu akamwambia simu mimi sina. Bahati mbaya bahati nzuri, ambaye ni dada mtu akamwambia chukua hii hapa. Akampatia hii simu, akawa amechukua simu hizo 4 na vitu akawa amevibeba. Baada ya kufika sebreni, amefika sebreni, tukawa tunamuomba tukiwa kule chumbani. Tunamuomba bwana, samahani, mimi nikaita tu babangu, naomba tusamehe, tusaidie nini hizo simu. Ukakisha kuwa ameshajeruhi na watoto wangu wote. Tukamwambia tunaomba samahani, tusaidie simu. Akatamka akasema naomba laleni. Akatoka, karuka ukuta, akawa ametoka nje. Baada ya kutoka kama nusu saa, tukiwa tumekaa kwenye chaga, mimi na familia yangu tunajisikilizia maumivu, maana tumevuja damu sio mchezo, yani hatujitambui. Akawa ameshaondoka yeye. Nusu saa hiyo tukawa tumetoka hapo, tukawa tunaondoka kwenda wapi? Kwa jirani. Tukajikongoja, tukafungua geti, tukafungua huu mlango huu hapa, tukafungua geti, tukatoka, tukaenda nyumba ya jirani. Kufika pale, wale majirani ndio wakawa wanatustiri pale. Ndio kuanza kupigiana simu, kuitana itana, jamani nini huku na huku jamani, watu wakawa wamejaa pale. Maskari baada ya kupigiwa simu wakasema tunafika. Maskari walifika kwa muda, tukiwa bado mimi nagaragara niko chini, huyu mwingine binti yangu amekaa pembeni, hao wanangu wengine wamekaa pembeni. Maskari wakawa wamefika pamoja na kakaangu. Basi baada ya muda huo tukachukuliwa kupelekwa polisi. Tulivyofika polisi tukapewa PF3. Tukawa tumepelekwa moja kwa moja hospitali ya mkoa wa Sumbawanga kwa ajili ya matibabu pale.
Na mnasema mlikuwa ndani na watoto wako, mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wanne, jumla na mjukuu watano.
Na wote mmedhurika?
Tumezulika wanne kasoro mjukuu. Ndio.
Umesema huyu mtu mnamtambua, ni mwenyeji wa hili eneo?
Ni mwenyeji wa hili eneo, ndio. Ni jirani yetu. Ndio.
Labda mara baada ya hapo ninyi kujeruhiwa na mnamfahamu mhusika, ulisema aliruka ukuta aliondoka.
Ndio.
Je, ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa kwa sababu mnamfahamu huyo mtu?
Alishakamatwa, yuko polisi. Yupo kituo cha polisi Sumbawanga. Ndio.
Labda inaweza kuwa una tofauti na huyo mtu kwamba mikwaruzano au nini?
Sina utofauti naye. Na wala sina ujirani naye sana. Ujirani wangu mimi na yeye ni pale alipoomba tu kwamba mama, naomba niuzie sungura. Ndo mara ya mwisho kabisa kuingia humu ndani, ndo mara yake ya kwanza kuingia humu ndani na ni mara yake ya mwisho mpaka hii tukio linatupata.
Na ulimuuzia?
Nishamuuzia.
Okay.
Baada ya siku kama kadhaa, nesi inakuwa ni kama mambo fulani, akawa ametuma mtoto wake aje akope sabuni. Mimi nikamwambia sabuni hamna, mbona kuna hela zingine zipo kwenu? Maana baada ya siku hiyo, kesho yake ndo mambo kama haya yanatupata.
Ulivyomuuzia sungura kukulipa hela zote?
Ikawa nimwambia sungura ni 10,000. Akaniambia mama, mimi nina 8,000. Nikamwambia sungura ni 10,000, sio 8,000. Nikasema basi nitakudai 2,000, lakini hatukufikia na mwafaka mimi na yeye. Kwamba hiyo 2,000 anailipa au inakuwaje? Ndio.
Majina naitwa Anna Emmanuel Abdo. Ni mtoto wa pili wa huyu mama aliyetendewa hili tukio.
Wewe siku ya tukio ulikuwa wapi?
Nilikuwa chumbani pamoja na mama tumelala. Tulikuwa tumelala na mimi baadaye nilikuja kushtuka nikakuta mama ameshaanza kujeruhiwa. Nikakuja kuangalia mbele ndo nikamuona huyo mhusika ambaye amekuja kutuvamia. Nilipomtambua, tukawa tunaendelea kupiga kelele. Nilikuwa nataka nijihami. Nilipotaka kujihami ndo akawa ameniona akanikata mkono. Alivyonikata mkono, tukawa tunaendelea kupiga kelele, akaanza kutuambia kimya kimya, huku anauliza hela ziko wapi. Tukaanza kumuonyesha hela zipo sehemu fulani fulani fulani, akaanza kukusanya, akabeba vitu, akaanza kubeba na simu. Alipokuwa amebeba simu huku anaendelea kutupiga. Yaani maana ulikuwa ukijaribu hata kupiga kelele kidogo, unaendelea ni kupigwa, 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 baadaye teka amkate ni mtoto. Mimi ndo nikawa nimemlalia mgongo kumficha, akawa amenichapa huko eneo la mgongoni.
Huyu ni mtoto wako?
Ndio, ni mtoto wangu.
Ana umri gani?
Ana miezi 5.
Okay.
Akawa amenichapa eneo la mgongoni ili kwa anaendelea kukusanya vitu, ndo baadaye akasema wa kike tunaomba mjitenge mkae upande wa huku, wa kiume kaa huku, kwa anaendelea akawa ameanza ampanda sasa kitandani kuendelea kupekua kapekua kapekua. Baadaye akamwangalia mdogo wangu ambaye yupo form 4 aliyenifuata mimi. Akamuuliza wewe, akamwambia wewe simu yako iko wapi? Akamwambia mimi sina simu, ni mwanafunzi. Akamwambia huna simu unadhani mimi sijui kama una simu? Nimeshatoa simu si nikakuua, nitakuumiza. Mimi baadaye nikasema kwa sababu ile simu nilikuwa nimeificha. Jamani hivyo mpakatia mtoto nikaa nimeibana hapo hapo. Nikasema yeye asiye akamzuri, kwa ile simu nikaa nimeidondoshia hivi kitandani, ndo nikaifanya kama napekua, nikamwambia simu hii hapa, nikaa nimechukua nimempatia. Hapo akawa tayari ameshachukua simu 4. Ambapo simu moja ya mama, ya kwangu, ya mdogo wangu na nyingine ilikuwa ni ya jirani yetu. Baada ya kuchukua akashuka kitandani akawa chini. Akasema haya so rudini hapo, tukawa tumerudi tena kitandani tukawa tumebanana maana kwa sababu tulikuwa tunaogopa. Tulipokaa kitandani akashuka pale chini akaendelea kupekua pekua vingine, akakusanya vitu, akakusanya, akakusanya. Baada ya muda kidogo akawa ametoka sebuleni. Alipotoka sebuleni tukawa tunaomba basi tunaomba tusaidie hata laini. Tulipomwambia swala la laini akawa nimesema laleni.
Alikuwa peke yake?
Ndio, alikuwa peke yake. Aliposema laleni akawa ametoka hapo sebuleni akakaa kama kwa muda hivi, akawa ameendelea kukusanya vitu ambavyo vilikuwa mezani. Akawa ametoka. Alipotoka tukasikia tu kishindo nje tu kwamba mtu tayari ameruka. Ndio tukakaa kwa muda, tukavuta muda kama nusu saa hivi. Tukawa tumejikongoja, tukajifunika tu tukatoka kwenda kwa jirani yetu.
Na muda wote mnapiga kelele wakati mmevamiwa, hakuna aliyesikia jirani hata aliyefika hapa?
Hamna hata mmoja. Sema kitu kingine tunaweza kusema kinaweza kikachangia labda miti, na kwa sababu hata sauti ilikuwa haitoki kiasi kwamba inaweza kafika hata mbali. Sauti ndio ilikuwa inatokea, sio kubwa, ni kiasi tu.
Ninyi ni wenyeji huku, mna muda mrefu tangu muhamie huku?
Hapana, ni kama mwaka.
Okay.
Ndio, tuna mwaka.
Sawa. Na tangu mfike hapa mmekutana na matukio mengine yaweza kuwa ya uhalifu ambayo yametokea nyumbani hapa?
Hapana, hili ndo la kwanza.